Jina la Bwana Yesu Kristo litukuzwe tena. Ni Jumapili nyingine njema kabisa ambayo ni nzuri na Mungu kwa neema yake ametujalia. Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Atukuzwe milele na mapenzi yake tena yakatimizwe katika asubuhi, katika Jumapili. Na Bwana Mungu akubariki sana, ukawe na Jumapili nzuri ya baraka iliyojaa neema tele na fadhili zake. Na karibu tuombe tupate neno la Mungu. Baba wa mbingu na nchi, mtakatifu, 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 asante kwa utukufu wa jina lako, wewe uliyeketi mahali pa utukufu sana na nguvu, na lihimidiwe jina lako sasa na hata milele. Kwa Yesu Kristo Bwana Mungu wa utukufu, naomba Roho Mtakatifu tufunulie, tuongoze, tufundishe kwa neno hili la uzima katika saa hii na siku hii tena. Na jina lako Baba likatukuzwe sasa milele na hata milele. Amen. Karibu sana kwa neema ya Mungu tena tupate neno la Mungu ili safari yetu iendelee katika nguvu sana na katika uweza wake yeye aliyetukuka milele. Na ujumbe ulioko hapa ni wa kipekee ambao pia Mungu ameuachilia. Ni hivi, kupitia wewe na mimi, au niseme sasa kupitia wewe, Mungu anataka wengine wafikie au wafike anapotaka Mungu wafike. Kupitia wewe Mungu anataka wengine wafike. Mungu anataka watu wafike mahali anapotaka wafike. Kuna mahali Mungu anataka watu wafike. Sasa nani wa kuwafikisha au namna gani, njia gani? Kupitia wewe. Twende kwenye maandiko ya neno la Mungu. Tuanzie na kitabu cha Yoshua. Yoshua sura ile ya kwanza. Hapa inatueleza vizuri sana sana tu. Yoshua sura ile ya kwanza mstari ule wa 6, neno la Mungu linasema hivi: uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa. Narudia tena, uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe, maana ni wewe. Hebu sema ni mimi, ni wewe, ni mimi, maana ni wewe utakaye warithisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa. Mungu anasema na mtumishi wake Yoshua, anasema naye na kumwambia kwa uhakika ya kwamba uwe na uhakika na ujue kwamba Yoshua, wewe, kupitia wewe ninataka Israeli taifa langu, watakatifu watu wangu wafike mahali nilipotaka wafike. Hawa walitakiwa kufika mahali ambako Mungu alikuwa amekwisha kupandaa tangu mababu na mababu, na alishasema na baba zao, na anasema hapa kwamba nitawapa nchi ya urithi, nchi ya kumiliki. Wataingia kwenye nchi hiyo, wataenda hapo wakakae. Mungu alishataka wafike. Sasa unaweza kujiuliza kwa nini hakuamua kutumia malaika? Kwa nini tu hakuamua kutumia muujiza wake? Lakini anasema uwe hodari, anamwambia Yoshua uwe hodari. Kwa nini anamwambia uwe hodari? Awe hodari kwa sababu kupitia Yoshua Mungu anataka watu wake wafike mahali alipotaka wafike. Kwa hiyo anasema nataka utumike wewe, au kwa njia ya wewe Yoshua, ninataka watu wangu wafike mahali ambako nataka wafike. Kuna mahali wanatakiwa waende wapaingie. Sasa Mungu anamwambia Yoshua, nataka wewe, ni kupitia wewe, na kwa sababu ni wewe, unatakiwa wewe huwe hodari na moyo wa ushujaa, huwe hodari na moyo wa ushujaa, huwe hodari na moyo wa ushujaa. Mungu anakutaka wewe, Mungu ananitaka mimi niwe hodari na niwe shujaa, kwa sababu kwa mimi na, ama niseme kwa wewe, kuna mahali Mungu anataka wengine wafike, wewe ufike na hao watu wafike, wewe ufike na hao watu wafike. Kwa hiyo Mungu anataka kupitia watu wake, kupitia mtu wake, watu wapate kufikia mahali alipotaka wafike. Kwa hiyo Mungu amechagua, na au niseme Mungu amekusudia kupitia wewe wengine wafikie mahali. Kupitia wewe wengine wakabarikiwe. Kupitia wewe wengine wafike kwenye kiwango cha juu cha imani. Kupitia wewe wengine wafike kwenye kiwango cha juu cha kiroho. Kupitia wewe watu wafikie kupata utajiri kutoka maisha ya umaskini, watu wapate maisha ya furaha. Kupitia wewe Mungu anataka watu waifikie furaha ya kweli. Kupitia wewe na mimi Mungu anataka watu waifikie amani ya Mungu ya kweli. Kupitia wewe na mimi Mungu anataka watu wabarikiwe baraka za rohoni na baraka za mwilini pia, wapate kufikia mahali ambako yeye amependezwa wafike. Kupitia wewe, kupitia mimi. Haleluya. Sasa anachokitanguliza ni kuwa hodari, alafu kuwa na moyo wa ushujaa. Mtu mwenye moyo wa ushujaa na mtu aliye hodari. Mungu anapendezwa na mtu hodari na shujaa. Kwa hiyo hataki tuwe waoga, hataki tuwe watu wa kunyong'onyea nyong'onyea, hataki tuwe watu wa kunung'unika nung'unika, hataki tuwe watu wenye mashaka mashaka, lakini ni watu wenye ushujaa na moyo hodari, watu mashujaa na moyo hodari, watu hodari na wenye moyo wa ushujaa, ili wengine wafikie mahali pa kurithi. Tena anasema watarithi. Haleluya. Hata ukienda mstari wa 7 anasema uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na yale ambayo nilikuwa nimekwisha kuyasema kwa Musa, sawasawa na neno langu, sawasawa na neno langu. Neno la Mungu linatupa ushujaa na ujasiri na moyo ushujaa na moyo wa hodari. Neno la Mungu linatupatia kwa hodari na shujaa. Lishibishwe neno lako, lishibishe moyo wako, liujaze moyo wako. Neno la Kristo likae kwa wingi katika mioyo yenu. Haleluya, mpendwa mtu wa Mungu, ni wewe. Mungu anasema ni wewe. Inawezekana ndoa yako ina changamoto, lakini anataka hiyo ndoa yako wewe uifikishe mahali, watoto wafike mahali, wewe baba, wewe mama, pamoja na misukosuko, lakini nataka kupitia wewe watoto wako wafikie kiwango kizuri cha imani, watoto wako wafanikiwe vizuri kupitia wewe, kupitia mimi. Haleluya. Mungu anataka watu wenye moyo wa hodari na ushujaa, sio watu waoga. Kuna watu waoga na watu wengine wamekuwa wanafiki kwa sababu ya uoga ndani ya taifa, ndani ya kanisa, ndani ya jamii, na mambo yameshindwa kuendelea kwa sababu ya uoga. Hebu fikiri, ili ni taifa. Sasa kulikuwa na mambo mengi sana wakati huu ambayo yalikuwa ni hatari na vita na nini, lakini Mungu anamwambia unachotakiwa ni kuwa hodari na shujaa. Na sasa dunia inataka watu hodari na wenye moyo wa ushujaa katika Bwana, ili taifa lifanikiwe, ili kanisa lifanikiwe, ili ndoa ifanikiwe, ili mambo yatendeke na Mungu atukuzwe. Mungu anataka watu wenye moyo wa ushujaa na moyo wa uhodari. Haleluya, haleluya. Usiwe mtu mwoga wala mtu wa mashaka mashaka wala mtu wa hofu hofu, bali aliyejazwa ushujaa na uhodari katika Bwana Yesu, ili wengine wafike, ili Mungu afanye kazi yake, ili Mungu atimize mapenzi yake. Wengine wamekuwa waoga hata wameamua kusimama upande wa shetani. Kama kuna mtumishi wa Mungu, kama ni mtumishi wa Mungu anajiita mtumishi wa Mungu, alafu anasema hey, kanisa lifungwe tu, ni sawa tu kufunga, ni sawa tu hayo yanayoendelea. Oh, maanake huyu ana uoga ndani yake, kwa hiyo ni kama anajipendekeza pendekeza. Huwezi kusema kanisa lifungwe, huwezi kusema wengine wateswe sasa hivi hawawezi kufanya ibada, alafu unaona ni sawa. Wewe sio ni mtumishi wa Mungu wa namna gani? Na mashaka na watumishi wa namna hii, na mashaka na watumishi wa namna hiyo. Mtumishi hodari na shujaa atasimama kutetea kazi ya Mungu iendelee ili watu waponywe, sio kuvuruga, sio kuharibu, sio kuwa sehemu ya wale wanaosema haribu, bali sehemu ya wale wanaosema pana, Mungu atukuzwe. Huwe na moyo wa ushujaa na uhodari. Kwa dunia tulio nayo sasa, inataka mtu mwenye moyo shujaa, mtu hodari, mtu asiyekuwa na uoga uoga, mtu asiyekuwa na mashaka mashaka, bali uhakika. Imani ni kuwa na uhakika katika jina la Yesu. Kuna nafasi Mungu anatupatia tuhusike sisi ili jambo lifanyike na kukamilika. Narudia tena, kuna nafasi Mungu anatupatia au ametupatia tuhusike sisi ili jambo liweze kufanyika na kufanikiwa au na kukamilika.
Ili mambo kwa wengine yafanikiwe au kazi ya Mungu ifanikiwe, Mungu anamtaka mtu, na ni wewe na mimi, na anamtaka mtu aliye hodari, shujaa, anayejiamini, watu wanaojiamini, watu wanaojiamini. Haleluya! Acha uoga, acha mashaka. Kuna mambo mengi pengine yameharibika kwenye jamii kwa sababu ya watu waogaoga, watu wasiokuwa na imani, watu wasiokuwa na ushujaa na ujasiri ndani yao. Kwa hiyo mambo mengi yameharibika. Hata wewe inawezekana kuna mambo yako yameharibika kwa sababu ulikosa kusimama imara. Mpendwa, leo kwa jina la Yesu, vikwa moyo wa ushujaa na uhodari, vikwa moyo wa ushujaa na uwe mtu hodari katika Bwana, ili mambo yatendeke na Mungu atukuzwe na wengine wapate kuokolewa. Yaani kuna watu wanakutegemea wewe, kuna watu wananitegemea mimi, kuna watu ambao kupitia mimi hao watu wanatakiwa wapate baraka, wapate kufanikiwa, wapate kusonga mbele, wapate kupandishwa mahali pa juu. Haleluya, haleluya. Kufikisha watu alipokusudia Mungu wafike. Mungu anataka jambo hili, kufikisha watu wafike mahali alipokusudia Mungu wafike. Twende tuone tena katika Yoshua 13:6. Yoshua 13:6. Kitabu cha Yoshua sura ya 13 mstari wa 6 anasema, na watu wote wenye kuikaa nchi ya vilima kutoka Lebanoni hata Misrefothimai Maimu, maana hao Wasidoni wote, hao wote nitawafukuza watoke mbele ya wana wa Israeli. Haya, sikiliza mstari unaofuata hapo, sikiliza anavyoendelea sasa kusema, lakini wewe uwape Israeli kuwa ni urithi wao kama nilivyokuamuru. Lakini wewe uwape Israeli kuwa ni urithi wao, uwape. Lakini wewe, ona anasema wewe, hajisemi lakini mimi Mungu, ila anasema wewe. Anamwambia Yoshua, lakini wewe. Anamwambia mtumishi wake, anamwambia watumishi wake, lakini wewe, ninataka kupitia wewe Israeli au watu wangu au kanisa langu au taifa la Tanzania au jamii, anataka kupitia wewe watu wafike mahali wapate, uwape kuwa ni urithi wao, uwape kuwa ni urithi wao kama nilivyoamuru. Mungu ameamuru, Mungu ameagiza, anataka kupitia sisi, kupitia watumishi wa Mungu. Sasa watumishi wa Mungu wasitumike kufanya mambo ya ajabu ajabu pamoja na watu wa dunia, watu ambao hawamjui Mungu wakifanya vituko vituko katika taifa. Basi wewe mtumishi wa Mungu unatakiwa kusimama kwa ujasiri, kwa ushujaa, kusema hapana, hapa hapana, hii si sawa, tunatakiwa tufuate njia hii. Mtumishi wa Mungu unatakiwa kuonyesha njia ambayo Mungu ameiweka, na Mungu amekupa wewe kuwa kielelezo kizuri kwa jamii. Sio kusema piga pini tu. We mtumishi wa namna gani? Unashangaza ulimwengu. Mungu atusaidie sana. Anasema kupitia wewe anataka watu warithi. Sasa wewe unavuruga watu. Kazi ya mtumishi, yani niseme mchungaji, ni kundi liwe imara, likae sawa sawa, likae kwenye malisho ya Bwana, sio kutawanyika. Sasa mchungaji, alafu unataka watu watawanyike. Hii dunia imebadilika, kuna mambo ya ajabu. Mpendwa, hebu kaa makini sana, kwa sababu unaweza ukafikiria huyo mtumishi ni wa kweli, lakini si kweli. Kama ni mtumishi anayetaka kuondoa watawanyike, huyo ni wa kukimbia. Kimbie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Huwe hodari na moyo wa ushujaa. Kupitia wewe, pamoja na unyonge wako, pamoja na hali yako duni, Mungu anataka kupitia wewe watu wapate kufika mahali, watu wafanikiwe. Kwa hiyo jione kuwa shujaa, sio dhaifu, kama alivyoambiwa Gideoni. Jione kuwa ni shujaa, wala si maskini. Wewe ni wa pekee, wewe ni wa thamani mbele za Bwana. Jione namna hiyo. Haleluya, hasifiwe Bwana. Wewe anataka katika wewe mambo makubwa yatendeke. Mungu anapo mtumia mtu kama silaha, kuna mahali Mungu anamtumia mtu kama silaha. Kuna mahali Mungu anataka tutumike sisi kama silaha, wewe kama silaha ambayo itapiga na kuondoa vitu vya ufalme wa adui na njia iweze kupatikana na wengine wapate kupita.
Yaani wewe kama silaha ya kupiga adui aliyesimama kuweka ukuta, hasa anataka kukutumia ili wengine wafike. Yeremia 51. Yeremia 51, twende tuione Yeremia 51 na mstari ule wa 20 na wa 21. Yeremia 51, 20 na 21. Wewe urungu langu, anasema tena wewe, anamwambia Yeremia, wewe urungu langu na silaha zangu za vita, kwa wewe nitavunja vunja mataifa, na kwa wewe nitaharibu falme, na kwa wewe nitamvunja vunja farasi na yeye apandaye, na kwa wewe nitalivunja vunja gari la vita na yeye achukuliwaye ndani yake. Amina, haleluya. Kwa wewe anasema, oh, wewe urungu langu na silaha zangu za vita. Kwa hiyo kwa wewe nitamvunja vunja na kuangusha mataifa na falme zitaondolewa. Kuna falme za giza, kuna falme za kibinadamu ambazo zina jeuri na kiburi, zina makusudi mabaya, zimekusudia mabaya juu ya watu wa Mungu, watu wa Mungu. Sasa Mungu anataka kupitia wewe, wewe ufanyike kama silaha ambayo itapiga adui aliyesimama njiani, itapiga adui aliyesimama kokote alikowekwa, ili kwamba kuzuia watu wasipite. Mungu anataka kupitia wewe njia itokee, kupitia mimi njia itokee, wengine waweze kupita. Wewe kama daraja, wewe kama kivuko cha kuvusha wengine, wewe kama chombo cha Bwana, unatumika kama silaha ya Bwana. Wewe ni rungu la Bwana. Jitambue kwamba wewe ni silaha ya Bwana. Kwa hiyo jione kwamba ni mtu wa thamani na wa pekee. Endelea kuvaa ujasiri na ushujaa ili wengine wapate kuvuka au wapate kupita. Adui aondolewe, alafu wengine wapate kuvuka, waendelee mbele na safari isonge mbele. Kwa wewe katika jina la Yesu, barikiwa. Endelea kujitambua hivyo, kujiona hivyo. Atamwangusha farasi naye apandaye, ataangusha magari ya vita. Oh, kuna vifaa vya kichawi vya kipepo vya falme za giza, lakini kuna vingine vya kibinadamu. Lakini kwa vyote Bwana atakutumia wewe na mimi ili njia itokee, ili mambo yatendeke na Mungu apate kutukuzwa, na Mungu apate kutukuzwa. Kwa wewe Bwana anatumia kuponda ponda, kuvunja vunja na kuharibu haribu vilivyosimamishwa, vitakavyosimamishwa kuwa kizuizi. Kwa hiyo njia yako itakuwa wazi na njia ya wengine itakuwa wazi. Haleluya! Kwa wewe njia itakuwa wazi na mambo yatakuwa mazuri. Jina la Bwana libarikiwe. Twende tena tuone mahali pengine, Isaya 41. Isaya 41 mstari ule wa 16 mpaka ule wa 18. Isaya 41:16. Utawapepeta na upepo utawapeperusha, upepo wa kisulisuli, upepo wa kisulisuli utawatawanya, nawe utamfurahia Bwana, utajitukuza katika Mtakatifu wa Israeli. Haleluya! Jina la Bwana liendelee kubarikiwa sana. Jina la Bwana liendelee kutukuzwa sana. Anasema utawapepeta na upepo utawapeperusha. Anasema upepo wa kisulisuli utawatawanya, nawe utamfurahia Bwana, utajitukuza katika mataifa. Haleluya. Aya, mstari wa 17. Maskini na wahitaji wanatafuta maji, wala hapana, ndimi zao zimekauka kwa kiu. Mimi Bwana nitawasikia, mimi Mungu wa Israeli nitawaacha, sitawaacha. Mimi Mungu wa Israeli sitawaacha. Mstari wa 18, nitafunua vijito vya maji juu ya vilima na chemichemi katikati ya mabonde. Nitageuza jangwa kuwa ziwa la maji na mahali pakavu kuwa vijito vya maji. Haleluya. Angalia mstari wa 15. Twende kwenye mstari wa 15. Tazama, nitakufanya kuwa chombo kikali kipya cha kupuria chenye meno, utaifikicha milima na kuisaga, nawe utafanya vilima kuwa kama makapi. Ndipo mstari wa 16 anasema utawapepeta na upepo utawapeperusha. Tazama, nitakufanya kuwa chombo. Tazama, nitakufanya kuwa chombo kikali kipya cha kupuria chenye meno, utaifikicha milima na kuisaga. Wewe ni chombo cha Bwana kipya.
Damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya msalaba umefanyika kuwa chombo kipya cha Bwana ambacho kitapura, kitavuna, kitavunja, kitapiga, kitaondoa mamlaka na vitu vya giza vitaondolewa kupitia wewe na mimi. Mungu anasema, anasema kwamba ametufanya kuwa kama chombo, tena chombo kikali, tena kipya cha kupuria, kuvuna, kuondoa na chenye meno cha kufikicha milima na vilima. Mambo makubwa mazito, mambo mengi yaliyosimamishwa mbele yako, mbele ya wengine. Wewe kwenye boma lako, kwenye familia yako, Mungu anataka wewe ukatumike kama chombo, kama silaha ambayo itaponda mambo ya miungu yaliyo kwenye boma, mambo ya miungu yaliyo kwenye familia, mambo ya kichifu, mambo ya kishetani. Ukatumike we kama chombo, kama silaha ya kuponda, ya kuvunja, ya kuvuruga na kuondosha hayo yote ambayo yamesimama. Wewe tumia nafasi uliopewa na Mungu vizuri, na jione na kufahamu kwamba wewe ni shujaa wa Bwana. Wewe ni shujaa wa Bwana. Haleluya, shujaa wa Bwana. Sema amen, sema amen. Na hivyo sasa viko ujasiri na ushujaa, tembea kishujaa ili kanisa liponywe, taifa la Tanzania liponywe. Yaani wewe, Mungu anataka kupitia wewe, kuna mambo yanataka Tanzania yapate, au Tanzania ifike, au Watanzania wapokee, au wabarikiwe, kanisa libarikiwe kupitia wewe kijana. Mungu anataka kanisa lifike mahali kupitia wewe baba. Kuna kitu Mungu anataka kifanyike ndani ya kanisa. Kupitia wewe mwanandoa, wewe baba, wewe mama. Anataka kwenye ndoa lifanyike jambo na watu wapate kufika kiwango fulani, wapate nafasi fulani ya kimaisha kupitia wewe pale ofisini, hapo kwenye siasa. Enyi wanasiasa, Mungu anataka mtumie vizuri nafasi mlizo nazo ili taifa, ili watu wafanikiwe, wabarikiwe, wafike mahali panapohusika, panapotakiwa. Haleluya! Ni kupitia wewe. Tambua kwamba wewe Mungu amekuweka, anataka ufikishe kitu, ufanye jambo, ufanye jambo, na Bwana Mungu akubariki. Sasa ona hayo, tambua hayo, neema ya Mungu ikusaidie. Ninaomba kwa ajili yako sasa. Baba, katika jina lako takatifu Yesu Kristo, ninakushukuru, ninakushukuru kwa neno lako Bwana. Unasema kupitia sisi, unataka Bwana tuwe vyombo ambavyo mavuno yatapatikana na watu watafika mahali. Ninaomba neema yako na rehema zako juu ya msikilizaji na wewe mtazamaji, ukambariki na kumjaza nguvu na uwezo, na ukampe kujitambua na kufahamu kwamba yeye umemweka kama silaha. Yeye Bwana umemweka ili wengine wapate kufika. Bwana umemweka kwenye hii dunia kwa kusudi, ili wengine wapate kufikia makusudi mazuri. Bwana nakuomba mvike uwezo na nguvu mtu huyu, aondokewe na uoga, aondokewe na mashaka, aondokewe na hofu ndani ya moyo wake, ajawe na moyo wa ushujaa na ujasiri mwingi, ili asimame kwenye nafasi vizuri, ajue kwamba kupitia yeye mtu huyu, Bwana, kwamba watu wanatakiwa kufanikiwa, watu wanatakiwa kupokea, watu wanatakiwa kurithi, watu wanatakiwa kuwezeshwa na wapate kufika pale ulipotaka wafike. Ninaomba mvike uwezo na nguvu. Ninaomba msaidie msikilizaji huyu. Naomba na mimi Bwana uendelee kunivika ule uwezo, niendelee kujua, niendelee kufahamu kwamba kuna mamia na mamia na makumi na maelfu elfu ya watu wanatakiwa wafikie hatua nzuri, wanatakiwa wapokee jambo jema. Oh Bwana Yesu, tujalie kufahamu, kutambua na kusimama imara kwa nguvu ya Roho, kwa uweza wa Roho, katika jina la Yesu. Neema yako Bwana Yesu ikatuwezeshe na fadhili zako zikawe pamoja nasi, na rehema zako zikawe pamoja nasi, zikawe pamoja na mtu huyu. Bwana, mbariki katika Jumapili hii, mbariki Bwana hata wiki inapoenda kuanza, akaone na kujua kwamba kwa yeye Bwana anapaswa, inatakiwa ifanyike jambo, lifanyike jambo katika jamii ya wanadamu. Liko jambo linatakiwa kufanyika, ni kupitia mimi, ni kupitia huyu mtu. Sema na wanasiasa, sema na viongozi katika nchi Bwana, sema na watumishi wako, makuhani wako, watumishi wako, wapate kujua wao wana nafasi nzuri, na watu wanatakiwa kufikia mahali pa juu, mahali ambako Mungu ulitaka wafike. Litukuzwe jina lako na yatimizwe mapenzi yako sasa na hata milele na milele, katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu mwenye baraka nyingi na rehema. Ninaomba uweza wako na nguvu zako zikawe pamoja na mtu huyo, Bwana, akatembee katika uweza wa nguvu zako, akasimame imara akikutumikia katika nguvu, katika uweza wako Roho Mtakatifu. Lihimidiwe jina lako Mungu wa utukufu wote na mamlaka, katika jina la Yesu. Wewe ambaye umetupa nafasi, umetupa neema, na tena umetupa nafasi ya kukutumikia Bwana, achilia nguvu na uweza wako, uwajaze watu wako wastawi na kuendelea katika jina la Yesu. Amen, amen. Bwana akubariki. Bwana akuangazie nuru za uso wake. Karibu endelea kushiriki kwenye YouTube channel hii ambayo inapatikana kwa jina la Elimlinzi Mbise. Kumbuka kusubscribe kama hujafanya hivyo, lakini share na kulike kwa ajili ya utukufu wa Bwana Yesu. Bwana Mungu akubariki na neema yake iwe pamoja nawe. Ukihitaji mawasiliano na namna pia ya kutuma sadaka yako kwa ajili ya kazi ya Injili ni 0787 62 75 91. Ni Airtel hiyo 0787 62 75 91. Na namba nyingine ya Vodacom ni 0762 282 439. Nairudia tena ni 0762 282 439. Neema ya Bwana Yesu iwe pamoja nawe na fadhili na rehema na uweza na nguvu. Tembea ukijua wewe ni shujaa wa Bwana unayetakiwa kuwafikisha watu